Wewe wanyama uogopi? Cause moja ya incident ambayo ilitokea kwenye hiyo trip na Babu Inspector Harun ni issue ya tembo, au sio bana?
Yeah.
Lakini pia inaonekana katika tours kama hizo
Mm.
Mm.
sometimes vinatokeaga vitu kama hivyo, yani anaweza akatokea labda mnyama katikati, mko njiani.
Yeah.
Incident kama hizo zikitokea, wewe huwa unafanyaje? Au ni kwa sababu ya experience?
Kwa sababu ya experience, lakini pia mimi nimesoma mambo ya wanyama, kwa hiyo naelewa. Lakini pia kwa sababu ni kampuni na madereva mahiri na matour guide mahiri, ni watu wenye professional zao kabisa. Pale haina mambo ya kisanii, ni mambo ya professionalism. Kwa hiyo ni watu wanajua kitu wanachokifanya.
Mm.
Ukimwona dereva hana papara ya kukimbia, anaelewa, anamsoma mnyama. Sasa yule tembo ambaye sisi tulikutana naye alikuwa ni dume, alafu yuko period.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ana hasira, yani yeye huwezi kumwambia rudi rivers ya kupisha.
Ehe.
Yes, hiyo ni amefungulia tu.
Mm.
Hataki kuelewa, yana ni kwenye mteremko.
Ebane.
Kwa hiyo sasa wao wanaogopa, sisi kama wateja sasa unakuta kwa sababu experience unaogopa. Unaona kama atatuvamia au itakuwaje. Kwa hiyo sasa wale matour guides na dereva wako kwa ajili ya kukuambia don't worry, sisi kila kitu kiko sawa, ikiwa ni hatari tutawatoa bila nyie kupata shida wala nini.
Mm, tunaelewa. Mm.
Na kweli wao wakarudi zao nyuma, wanajua kabisa sehemu pa kumpisha, akapita na shughuli zake wala hajatugusa.
Mm.
Ala.
Mm.
Yeah, lakini kwa experience ile ukiwa sasa ndio huko porini unamuona, alafu sisi Tanzania we are very blessed, tuna matembo wakubwa.
Unapata Mm. Mm.
Tembo yuko usawa wa gari, na ukiambiwa, ukiona kwenye mapicha mavideo umeshaziangaliaga, unaona tembo anasukuma gari, analisukuma kule,
Mm.
Unajua ni dakika moja tu.
unaona kabisa hapa tumeisha. Sasa wale hawataki kelele, kwa hiyo unaambiwa tulia, msiongee, nyie kaeni kimya. Kwa hiyo unamwona anakuja hapo ananusa hivyo, unataka kutetemeka, kuvibrate, lakini anapita zake. Kwa hiyo ni elimu mojawapo ambayo unakuwa unapata na experience, na sisi tunafanya adventure safari, kwa hiyo tukikutana na vitu kama hivyo ni moja ya adventure ambazo tunapenda ku experience.
Damn. Scary, huh? Damn.
Yeah, of course babu alizungumza, alielezea pia uzuri kwamba tulikuwa na mtu ambaye ni professional, kwa hiyo
Man. Noma.
Yeah.
haikuwa ya kutisha kiasi hicho.
Yeah.